Tumekuja Tandale kwa Mtogole kuja kumtembelea Frank Cosmas ambaye yeye ana matatizo ya ini na bandama. Tuko na CEO wa WCB Wasafi, CEO wa Wasafi Media Diamond Platnumz. Amekuja kwa Frank Cosmas kwa ajili ya kutoa kile kidogo ambacho yuko nacho.
Come on. Hali vipi?
Safi, shikamoo.
Kuja kutembelea kidogo bwana.
Karibu.
Ungekaa hapa. Mambo vipi mama?
Poa.
Unaitwa nani?
Thank you.
Nani?
Thank you.
Frank.
Ndio.
Wewe ulizaliwa Kutandale?
Hapana.
Ulizaliwa wapi?
Mwenyeji wa Njombe.
Njombe.
Ndio.
Sasa huko ulikuja lini?
Huko nilikuja kwa sababu ya matibabu. Na shida kubwa ni bandama pamoja na ini.
Ambayo ina tatizo gani?
Bandama limevimba tumboni, kwamba limechukua nafasi kubwa, ndio maana likasababisha mpaka ini inashindwa kufanya kazi. Hivyo ndio sababisha tumbo linavimba.
Lakini ukaenda hospitali Muhimbili?
Ndio natibiwa pale, lakini matibabu sio mazuri sana, sababu navyotumia natumia tu kadi ya msamaha.
Kwa sababu gani?
Kwa kuna vitu baadhi vinakuwa vinakosekana.
Kuna pia ulikuja huku lini?
Ni mwaka sasa.
Mwaka.
Ndio.
Lakini tangia ulipokuja mpaka sasa hivi unaonaje maendeleo?
Bado.
Maendeleo bado.
Ndio.
Na hasa wamesema labda kitu gani kinachohitajika ambacho pengine kinaweza kusababisha mambo yakawa mepesi.
Mara mwisho waliniambia nitakiwa operation, lakini sasa ni zile taratibu, kila nikienda kila siku natumia dawa tu dawa tu. Kuna
Na operation ulisema ina gharimu vipi?
kwa pale hawakuweza kutaja bei, ila kuna sehemu nyingine kuna mtu tu alitoka alinipeleka pale hospitali ya Msasani. Tukafika pale kachukua maelezo, kanambia wanaweza kunisaidia lakini gharama yake itakuwa kubwa kidogo.
Shilingi ngapi alikwambia?
Hawakutaja, ila yule daktari aliponambia aliniambia ni kama milioni 2 au na nusu hadi na 3 kwa matibabu yote.
Haya, sasa mimi nafikiri sasa ungemlinki, tatugia namba ya daktari.
Ndio. Ila kibaya namba yenyewe niliendaga kule mwaka jana, kwa hiyo nilipoteza na simu yenyewe nilipoteza. Kwa hiyo kule sina mawasiliano na daktari yoyote wala mtu yoyote yule.
Lakini kuna hospitali wapi nasema?
Ambapo natibiwa kila siku.
Yaani hospitali ambayo ulienda wakakwambia hivyo ni hospitali gani?
Hapa Msasani kwa Tairuki.
Kwa Kairuki.
Ndio.
Basi cha kufanya mimi nafikiri tuongee na bosi hapo ili wakupe mpange naye muende hospitali sasa. Sasa hiyo kama ni Kairuki au kama anatakiwa itoke barua pia kutoka Muhimbili pia na waelezee, alafu waseme labda pengine kama hiyo operation inaweza ikakosti vipi, ikagharamika vipi, alafu basi kwa majaliwa inshallah ifanikishwe. Kwa vipi bwana?
Sawa, nitashukuru.
Ifanikishwe. Na mimi niliona kulikuwa kupitia kipindi cha kwetu cha Wasafi TV.
Ndio.
Nilivyoona nikasema da, nitafurahi sana kama katika huu muda ambao unapita katika baadhi ya nyumba kwa tahadhari kwenda kushikamana, basi na nitafurahi na kwake pia niende. Ndio nikaja kwa siku leo, lakini nimekuletea. Kwa sababu umepanga wewe?
Ndio, hapa tumepanga.
Umepanga.
Ndio.
Ah basi. Na nani unakaa naye kwa?
Nakaa na mjomba.
Unakaa mjomba wako.
Ndio.
Ah basi hapa mimi hii leo tumekuletea kwa vipi bana? Kodi. Kodi na hapa unalipa shilingi ngapi?
30,000.
Lipa 30,000. Haya basi mimi nimekuletea kodi hapa ya miezi 6. Au vipi? Kodi ya miezi 6. Lakini pia humu kuna kodi ya miezi 6 pamoja na hiyo, unajua mwezi wa Ramadhani unafunga au sikufunga?
Ndio, nafunga.
Nitakusaidia kwa mwezi wa Ramadhani, lakini pia hii matibabu madogo madogo ya hapa itakusaidia kipindi hichi. Lakini sasa itabidi hizi siku mbili hizi sasa tuombe Mwenyezi Mungu, lakini muende sasa hospitali, kwa sababu tungekuwa tuna namba ingekuwa rahisi kuwasiliana nao watu hospitali, kuwapigia simu watuambie sisi labda kama ulivyosema kwa walikuwa wanataka hiyo hela milioni 2 sio na kitu kufanya operation, basi ili tumalize ifanyike. Lakini kama pengine wao wataona labda kuanzia Muhimbili, sijajua taratibu, lakini tufuate taratibu vizuri, ili basi Mwenyezi Mungu alete heri zake. Mimi ndio kwa mguu wangu tu huo, nimekuja tu kukuona, nilikuona nikasema da, kipata wasaa kuja kukuona nitashukuru Mwenyezi Mungu.
Asante, nashukuru.
Au vipi bwana? Nashukuru sana, lakini mimi naamini kila kitu kina kila jambo linakuja na sababu yake.
Asante, nashukuru. Sawa.
Na Mwenyezi Mungu ana ufahamu mkubwa na uelewa mkubwa sana. Kwa anapanga jambo kwa heri zake nzuri. Sio kuna heri zake pengine ameziweka Na you never know, pengine ukapanga tukutane kama hivi. Lakini kama unavyojua sisi tunajuana na watu tofauti tofauti, pengine kuna jambo naweza silifanikishe mimi akalifanikisha mtu mwingine mfahamu au vipi bwana.
Sawa.
So tusiache kwa sababu kuna mawasiliano, nafikiri hapo Bostale pate mawasiliano yake huyu
Yeah, mawasiliano yake yapo.
yapo eh. Basi kwa mtapanga sana management kupelekwa hospitali na muangalie sasa kama hiyo operation inatakiwa ifanyike, ifanyike.
Sawa sawa. Nikwambie kwamba
Mama labda kama na chochote.
Mimi sina chochote tu, namwombea Mungu amjalie tu atapona inshallah.
Amina.
Kila kitu kitafanyika kwa wasaha.
Amina. Tumeweza kutoka Mabibo mpaka maeneo ya Tandale kwa Mtogole, na tunapoizungumzia kwetu ni maisha halisi ya Mtanzania ambayo haya tunayaona mbele yetu. Kijana Frank Cosmas ambaye ana shida ya ini na bandama, hali inayopelekea kujaa maji kwa tumbo lake, na maisha halisi ya nyumbani kwao sio mazuri sana. Tukaona ipo haja ya sisi leo kuweza kufika kwa namna moja ama nyingine kumshika mkono na kurudisha tabasamu ambalo tayari limekwisha kupotea kwake. Bado tunaendelea kuchukua tahadhari, lakini pia tukiendelea kugusa maisha halisi ya Watanzania wenzetu.
Frank jina yake.
Mimi niongezee kitu kimoja kwa sababu ni swala la matatizo yake ya maradhi, na kama alivyosema Diamond kwamba tutabidi tumpeleke hospitali.
Anaitwa Frank.
Hospitali pekee ambayo inaweza kumsaidia naamini ni Muhimbili. Kwa hiyo wakati unazungumza na mjomba wake au yeye mwenyewe kufuata system za tunawezaje kumhamisha kutoka hapo kumhamishia Muhimbili, iko kitu sisi kitakuwa kiurahisi. Obviously Muhimbili hakuna wagonjwa wa COVID. Kwa hiyo pia ni rahisi pia sisi kumsimamia ikitokea huko. Ukilifanya kwa haraka kwetu itakuwa vizuri. Ukichelewa na sije COVID ikaisha afu sisi tukaanza kuingia barabarani.
Sasa tutajitahidi kadri ya uwezo wetu ndani ya muda mfupi tuweze kupata majibu ya madaktari.
Kwa Frank hivi nashukuru basi, unaona vipi? Lakini pia kwa makini, si unajua mambo ya corona mengi hivi.
Asante. Sawa, asante.
Jamani, mimi nashukuru sana. Mwenzangu tunaenda.
Asanteni. Kwaherini.
Swala tano